Upandikizaji wa viungo. Utafiti wa upandikizaji wa viungo umekuwa ukiendelea kwa miaka mingi. Hapa tutaangazia zaidi upandikizaji uliofanyika kwa ufanisi. Mwanzoni, upandikizaji ulihusisha viungo vya wahisani waliokufa, lakini baadaye viungo vya wahisani hai vikaanza kutumika. Ngozi ikawa kiungo cha kwanza kupandikizwa kwa ufanisi mnamo mwaka wa 1869 nchini Ufaransa. Ufanisi huu ukawezesha upandikizaji chipukizi wa ngozi mnamo mwaka wa 1870 kule Denmark. Nchini Marekani, figo ilipandikizwa mwaka wa 1954 na ikawa kiungo cha kwanza kizima kupandikizwa kwa ufanisi. Mhisani hai alikuwa pacha wa mgonjwa aliyepandikizwa. Huko huko ndiko upandikizaji wa uboho ulifanyika mwaka wa 1959 kwa mgonjwa wa saratani ya damu, leukemia. Mara ya kwanza kupandikiza pafu kwa ufanisi ilikuwa mwaka wa 1963 nchini Marekani ambapo mgonjwa aliishi siku 18. Mnamo mwaka wa 1969 kongosho ya kwanza ilipandikizwa nchini Marekani. Huko huko ndiko ini la kwanza lilipandikizwa kwa ufanisi mwaka wa 1967. Mwaka wa 1988 upandikizaji wa ini ulipiga hatua wakati ini moja kutoka kwa mhisani mmoja lilipandikizwa kwa watu wawili, kila mmoja akipata kipande kimoja. Mwaka wa 1967 pia kukatokea upandikizaji kwa mkupuo wa figo na kongosho kwa mgonjwa wa kisukari nchini Marekani. Mwaka huo huo, upasuaji wa kupandikiza moyo ulifanywa kwa ufanisi nchini Afrika Kusini. Mnamo mwaka wa 1981 upasuaji wa kupandikiza moyo na mapafu kwa wakati mmoja ulifanyika kwa ufanisi katika kituo cha afya cha Stanford nchini Marekani. Mwaka wa 1987 ndipo upandikizaji wa kwanza wa utumbo ulifanywa kwa ufanisi kule Ujerumani. Upandikizaji fanikifu wa ini kutoka kwa mhisani hai ulitokea kule Australia mwaka wa 1989 ambapo mhisani alikuwa mama kwa mwanawe mchanga. Upasuaji wa kupandikiza mkono kwa ufanisi japo kwa muda mfupi ulifanyika nchini Ufaransa mnamo mwaka wa 1998. Mnamo mwaka wa 2007 Mhindi Shreya Siddanagowder alipandikizwa mikono ya mhisani mwanamume aliyeaga dunia baada ya ajali. Mikono hii imeendelea kubadilika na kuwa miembamba huku rangi ya ngozi ikibadilika na kufanana na ya Shreya mwenyewe. Mnamo mwaka wa 1999, Daktari Michael Hagan ambaye alipokea ini alijipata na hamu kubwa ya kula maparachichi na nyama ya kuchomwa, vitu ambavyo hakuvipenda kabla ya upandikizaji. Baadaye alikuja kugundua kuwa mhisani wake Shamika Jones alivipenda sana. Mjadala wa iwapo mpokezi anapokezwa tabia na hisia za mhisani ungali unaendelea. Mfaransa Isabella Dinoire akawa binadamu wa kwanza mnamo mwaka wa 2005 kupokea nusu ya uso.
Mfaransa mwenzake Pascal Coller akapokea karibu uso mzima mnamo mwaka wa 2008. Mnamo mwaka wa 2010 mwanamume mmoja alipandikiziwa uso mzima kule Uhispania baada ya kupigwa risasi usoni. Tunakisia upandikizaji wa kwanza wa nyumba au mfuko wa uzazi uliofanikiwa ulifanywa Uswidi mnamo mwaka wa 2013 na mpokezi akafanikiwa kujifungua mtoto mwaka mmoja baadaye. Alikuwa amezaliwa bila mfuko huo. Kuna visa vingi vya upandikizaji. Tumalizie kwa kisa kilichotokea kule Uchina. Mnamo mwaka wa 2006 ulifanyika upandikizi wa uume. Mpokezi alikuwa amepatwa na ajali iliyomwacha na kigutu ambacho hakingetekeleza majukumu. Jambo la kushangaza ni kwamba mgonjwa na mkewe waliwataka madaktari kuondoa uume uliopandikizwa baada ya siku 15 tu. Mkewe alishindwa kuhimili kisaikolojia mwonekano mpya wa kiungo ambacho kilikuwa na umbo la kuvimba. Msamiati wa siku: kupandikiza. Maana yake ya kawaida kuhamisha mche kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kisawe chake ni atika. Katika maelezo yetu tumelitumia kwa maana ya kutoa kiungo kutoka kwa mhisani aliye hai au mfu na kukiweka ndani ya mwili wa mpokezi ambaye labda kiungo chake hicho kimeugua au kupata ajali kikawa hakifanyi kazi, au labda alizaliwa bila kiungo kile. Kuna kupandikiza chipukizi ambako ni kuchukua kipande cha mmea na kukipandikiza kwenye mmea mwingine. Katika masuala ya upasuaji, kipande cha kiungo kama ngozi au mfupa kinaweza kufanyiwa upandikizaji wa aina hii. Msemo wa siku: mtu ni afya. Maana yake ni kuwa afya ni muhimu sana kwa mwanadamu. Ndiyo maana masuala ya upandikizaji wa viungo ni muhimu miongoni mwa tiba nyingine. Maana kama wasemavyo Waswahili, afya haina kima. Vitendawili. Kitendawili
Tega.
chakata kama kisu kikali.
Ulimi.
Kitendawili
Tega.
mwenyewe hana uti wa mgongo.
Ulimi.
Kitendawili
Tega.
kinachoma kama moto.
Ulimi.
Kitendawili
Tega.
nikikwambia kula, hula nini?
Ulimi mdomoni.
Siku ya leo katika historia. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Hii ni siku muhimu kwa wenzetu kutoka Rwanda. Ndiyo siku ya ukombozi ambapo kuna sherehe za kuadhimisha tarehe 4 Julai mwaka wa 1994 ambayo mauaji ya kimbari yalisitishwa na chama tawala kwa sasa, Rwanda Patriotic Front, kikachukua hatamu za uongozi. Pia ndiyo siku ya uhuru nchini Marekani. Sarufi. Leo tumeangazia viungo kadhaa vya mwili. Si ajabu kupata mtu anayetumia mapua kama wingi wa pua. Wingi wa pua ni pua tu. Mifano ya sentensi: pua yangu huvutiwa na harufu ya udongo wakati wa rasharasha za mvua. Wingi: Pua zetu huvutiwa na harufu ya udongo wakati wa rasharasha za mvua. Labda kosa hili hutokana na athari za lugha ya kwanza ambapo neno pua lina wingi kwa sababu pia hurejelea mianzi ya pua. Binadamu ana pua moja ambayo huwa na matundu mawili au mianzi miwili. Mwanzi ni mmea wenye uwazi ndani na vitu vilivyo na uwazi hupewa jina hili. Je, wingi wa tumbo husemwaje? Husemwa tumbo linanisokota. Hivyo wingi wa tumbo ni matumbo. Kumbuka kuna utumbo pia ambao wingi wake ni matumbo. Tumbo ni kifuko ambapo chakula huhifadhiwa baada ya kumezwa na kupitia mkondo wa chakula unaotoka mdomoni. Pia kitu chochote kinachofanana kiumbo na tumbo kama kitu kilichovimba vile. Tumbo la meli ni sehemu ya ndani ambapo mizigo huhifadhiwa. Tumbo pia ni sehemu pana ya tangu kiunoni hadi kinenani. Pia maumivu yanayohusishwa na sehemu hii, kwa mfano tumbo la kuhara. Kuna tumbo la uzazi na ndiposa husemwa ndugu wa tumbo moja. Asanteni.